Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Of course mimi naitwa Bishop Jilangila na leo nimekutana na my brother hapa. Kaka, ni aje?
Ni bwana kama kawa.
Kama kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi labda tunataka tuwasaidie kizazi cha sasa hivi.
Yeah.
Pengine labda kuna mwingine ndo anaanza kukuona kwa mara ya kwanza. Labda anamtazama nani?
Bwana hapo namtazama BGWAY, Baba Fro, Bilwana Republican, Presdo.
Sawa. Nataka tuzungumzie kwenye ukurasa wako wa WhatsApp, of course status uliandika remember the name. Binafsi nikatamani kujua kwa nini uliamua kuandika remember the name.
Yeah. Unajua ninaandika vile kwa sababu moja. Unajua mimi vitu vyangu ninavyovifanya ni vikubwa sana. Na always kila ninachokifanya mimi waga kinawekwa kwenye ukubwa. Kwa hiyo watu wakumbuke jina langu, wasilitengeneze mazingira kama hakuna mtu ambaye anaitwa BGWAY, kwa sababu ukiangalia mimi toka naanza project zangu mpaka leo nilipofikia, ni msanii ambaye natoa nyimbo ambazo sio bubblegum music, ni nyimbo ambazo zinaishi. Track zangu nyingi sana zinaishi na zimekuwa track ambazo vizazi na vizazi, yani kila engo ambayo inabadilika au kila rika ambayo inabadilika huwaga wanaondoka nazo. Yeah.
Unahisi sababu ya kuandika hivyo remember the name ni kwamba watu hawakumbuki jina lako au hawatambui kitu ambacho unakifanya kwenye muziki?
Watu wanatambua, lakini sometimes unajua binadamu sisi tuna mtindo wa kujisaulisha au kujitoa akili. Kwa mtu anakuwa anatambua, kwa lazima umkumbushe pia, remember the name, kwamba kumbuka hili jina. Yaani usijifanye kama labda unajisaulisha, hujui kumbe ukikaa sehemu nyingine unasikiza sound unaelewa. Kwa hiyo likumbuke siku zote. Yeah.
Sawa, sasa hivi umekuja na EP ambayo inaitwa Future in the Past.
Yeah, sure.
Binafsi nikatamani kujua kwanza, nataka tuanzie kwenye jina la EP.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuipa hiyo jina?
EP yangu ilikuwa na majina mengi sana kwa sababu EP yangu mimi ni EP ambayo sio EP ilokurupuka. EP ilikuwa ipo katika mpangilio na EP ni ya ni nyimbo 5. Kwa hiyo sisi kama sisi kuna Republican na Republican siko peke yangu, sawa, mimi ni rais president, lakini na kikosi changu na watu wangu. Kuna majina mengi sana yalitumwa, kuna majina ambayo zaidi ya 20 watu waliya mention. Kwa moja jina ambalo watu wali mention pamoja na kwa kubali ni Future in the Past. Ilipatikana majina matano, lakini Future in the Past kila mtu alikuwa akilifikiria kwenye engo yake. Alikuwa anaona hii ndio jina ambalo linafaa kuwepo kwenye EP yetu. Kwa kuanzia hapo ndo tuka select Future in the Past kwamba EP yetu itwe Future in the Past Time Fly. Ni hivi, unajua katika maisha siku zijazo katika siku za nyuma, the meaning of future in the past, si ndio? Na mziki wangu mimi ni mziki ambao unaishi, muda unaenda, time flies, lakini still mziki bado una stand kuwa mziki wa BGWAY. Nakupa mfano mdogo tu. Unajua mi track yangu ya mwaka huu ni track ambayo imezaa track nyingi sana. Yaani track nyingi sana zimezaliwa kutokana na wimbo wangu mimi wa mwaka huu. Wasanii wengi na siwezi kuwa mention wamepita na bridge za wimbo wa mwaka huu. Content ya mwaka huu imehusika sana kwenye content nyingi za nyimbo. Kwa hiyo mziki wangu mimi ni mziki ambao endelevu, mziki unaoishi, mziki unaosikilizika. Yaani kwamba content za nyimbo moja kuna nyimbo moja unaweza kutoa content zaidi ya 10. Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja na pia na tracks ambazo zipo tulizoselect kuwepo kwenye EP ni tracks ambazo tofauti watu walivyofikiria kama BGWAY atakuja na muziki ule. Unajua mimi watu washazoea muziki yangu ni ya kuchezeka. Magoma yangu mengi sana ni ya kuchezeka. Kwa hiyo imekuja kutokea kwamba nimeachia nyimbo ambazo za kusikilizika, arrangement nzuri, lyrics ukizisikiliza zinakuingia katika akili, muziki ambao una target. Kwa hiyo na katika target yetu ambayo tulikuwa tunaitaka na title ya EP yetu vimeendana, tukaamua tu embrace Future in the Past, tuipe jina hilo.
Sawa. Nataka tuzungumzie, umeutaja wimbo wa mwaka huu hapa. Binafsi nakumbuka kuna kipindi pia Harmonize alitoa wimbo wa huu mwaka, mwaka wangu, ukasema kwamba ni kama amechukua idea yako. Binafsi natamani kujua labda kulikuwa kuna mwendelezo wote, labda ulimcheki au yeye alikucheki kukuuliza kwamba naomba nitumie idea yako, labda ni kali, labda au ilitokea kitu gani?
Hamna kilichoendelea. Na uwaga mimi pia nisipendi sana kuiongelea sana kwa sababu unajua sometimes muziki wetu industry imekaa kama labda ukiwa unazungumzia sana vitu vya watu kuwataja taja watu wanakuona kama labda unatafuta trending. Trending yangu mimi ni muziki wangu ndo trending tosha. Kwa hiyo akikuendeleaga chochote na hakuna chochote ambacho kilifanyika na maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Sawa, mimi nataka tuzungumzie majina ambayo yapo kwenye EP yako hii na utuambie yana maana gani, yamebeba pia ujumbe gani.
Tukianza na track ya kwanza kwenye EP, Intro, Made in Tanga.
Intro. Yes, Made in Tanga. Mimi bwana, watu wengi sana kutokana na muonekano wangu na nilivyo, watu wengi sana wanajua mimi labda nimetoka Nigeria, unajua. Lakini mimi ni mzaliwa wa Tanga, mimi ni Mzigua kwetu Handeni, lakini pia nimekaa sana Pongwe, Pongwe Kiona. Kwa wakazi wa Tanga ambao wanaangalia hii interview wanaelewa. Kwa hiyo intro nimejiintroduce. Unajua kwenye EP yote au album lazima kuwe kuna intro, utambulisho. Kwa hiyo utambulisho wangu mimi nimejiintroduce wapi natokea na wapi napokwenda.
Ndio.
Kwa hiyo nimeelezea kwamba asili yangu mimi ni Tanga. Ndio maana ukiangalia hata percussions zilizopigwa mule, sound za mule zilizotumika mule, mwisho nilivyoviongea kile nikizigua, nivuguilani, niokaleni, yani kwamba nifungulieni, nipokeeni. Ya, kwa hiyo ni imebeba utambulisho wangu mimi, wapi napotoka na wapi napoenda. Yeah.
Sawa, of course umejibu kitu ambacho nataka kujua kwamba kile kikabila kilikuwa ni kikabila gani na maana yake ilikuwa ni nini.
Yeah, kile nikizigua.
Nataka tuzungumzie track namba 2, Peace. Hivi umewahi kukosa amani yoyote kwenye maisha yako? Labda kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano yangu mimi bwana, sije kukosaga amani. Kwa sababu mimi asilimia kubwa ya wanawake wangu nilo date nao na hata mwanamke wangu ambaye sasa hivi nipo naye, ambaye na mtoto naye, waga tu ananipaga tu furaha na najitahidi nisifanye jambo lolote ambalo litakosesha amani, kwa sababu unajua amani au furaha ndo utajiri mzee. Pesa na vitu vingine hivyo tunavitafuta, lakini ukikosa furaha unajua hata pesa huwezi kutafuta. Hata hii interview mimi na tusingefanya kama amani, mimi ungenikuta sipo katika hali ya furaha. Kwa hiyo tunatafuta furaha kwanza, tunatafuta amani kwa sababu ndo utajiri tosha. Yeah. Na ndio maana ngoma yangu ya pili Peace, line ya kwanza nilipofungua nakwambia I feel amani toka moyoni. Umeona, yani kama umenitoa chini mpaka sasa hivi nilipo. Kwa hiyo nimezungumzia kitu ambacho amani ndio inafanya mtu anatoka chini mpaka anafika juu, kwa sababu depression is real. Unapokuwa katika hali ambayo ya mawazo, stress, kutokuwa na furaha, inakufanya hata mwisho wa siku unaweza kukata moto ukafa. Kwa amani ndio kila kitu, na tunaililia amani ili iweze kutupa nguvu zaidi ya kufight.
Kwa mfano kwenye mapenzi kukiwa kuna amani, pesa hakuna, unyama inakuwa.
Kwangu mimi katika relation yangu mpaka nilipotokea, unajua mpaka leo hii nimefikia hapa. Sometimes unakosa na mtu anakuelewa na kuna amani. Unajua kuwa na pesa inaaminisha kwamba uweze wewe binadamu ukawa umekosa hata 100. Kuna ile 2000 imepatikana, 5000, una solve vitu vidogo vidogo, pika ugali dagaa, pika nini, maisha mengine yaende hivyo. Lakini sio kwamba kusema kwamba unakuwa tee kabisa, ni mtee mtee. Hiyo ukiwa mtee mtee kabisa mzee wangu, changamoto hiyo.
Sawa. Kwenye Peace pia kuna namna fulani ambavyo ulikuwa unajaribu kuelezea. Mimi nikachukua hii nikasema kwamba ngoja nije nikuulize. Huvutiwi ama unavutiwa na mwanamke ambaye anakunywa pombe, anavuta sigara au mtu wa kupati?
Sure. Mimi bwana, mimi wanawake nawapenda, mimi wanawake wanaovaa ushungi.
Kwa hiyo huvutiwi na wanawake wanaokunywa pombe.
Mimi bwana, mwanamke akivaa ushungi ndugu yangu ndio chaguo langu, na waga na feel sana. Napenda yani, na enjoy kumwangalia mwanamke akiwa yupo katika stara.
Kwa hiyo ni ushungi tu kitu ambacho nakitaka kutoka kwa mwanamke.
Yaani akiwa na stara, amejistiri, I say anakuwa na tiki kabisa, very fine. Yeah.
Sasa kuna sijui ni wimbo, sijui ni melody ile jambo mama.
Hiyo ni verse yangu ya pili ya Peace. Yeah.
Kwa nini uliamua kutumia hicho kinani?
Unajua mziki ni arrangement na mziki ni melodies. Unajua melodies tunazoziimba sisi zikiwafikia watu wa mataifa mbalimbali pia wanakuwa na feel. Hakuna Matata ni kitu ambacho kiko viral duniani. Target yangu mimi ni level international zaidi. Soko langu ukiangalia hata EP yangu ya Future in the Past nimetarget sana London, unajua UK, kwa sababu ndo mziki ulipokuwepo. Ukiangalia hata wa Nigeria wanashambulia sana London. Ukiangalia hata sasa hivi mziki wao wameubadilisha. Hawafanyi ile kama walivyokuwa wanafanya mwanzo, majibedu manini, wanafanya mziki fulani ambao kusikilizika wenye target. Tushaimba sana. Watu wanamjua BGway mkali, ana rap, toka kwenye rap. Nimebadilika, nimefanya vitu vingi sana kwa tayari nishawaaminisha mashabiki zangu, nishawaaminisha Tanzania kwamba mimi ni noma. Kilichobaki ni kutengeneza pesa na kutengeneza ukubwa zaidi. Tusistick tu na hapa hapa kwamba basi mimi nitakuwa msanii wa sehemu fulani na sehemu fulani, hapana. Kwa hiyo Hakuna Matata tu nimeiweka Ni international. Imagine nimepata show O2 Arena.
Ah.
Jambo wazungu wataimbia jambo mama, nitaimba nao kwa sababu ni kitu ambacho kipo.
Ah. Wanacho. Eh.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo target ya mziki, yani usifanye tu mziki ili mradi kufanya au kuchukulia kawaida.
Ndio. Ah. Ah.
Tusichukulie kitu kawaida, tunachukulia kitu kikubwa, ndio maana tumetengeneza vile ili kuweza kabisa kwenye level za international. Kwa sababu kuna matata ni kitu kikubwa.
Mm. Ah.
Yeah.
Sawa, umesema umeshafanya mziki wa rap pia, sasa hivi umeamua kuchange. Kwa hiyo tutegemee kwamba BGWAY hawezi kurudi tena kwenye mziki wa rap tena.
Mziki wa rap ile ni asili yangu. Unajua rap ni kitu ambacho mimi ndo kilinitambulisha zaidi. Ngoma yangu ya Mpela Mpela, kuna ngoma sijachukia imefana naye.
Ah.
Ile rap ambayo nilikuwa naifanya, siwezi kusema labda ni mziki ambao labda nitaukacha au nitaachana nao. Kuna session nitakuwa nazifanya na kuzigusia.
Ah.
Na kuna mambo mengi makubwa sana nataka niyafanye.
Mm.
Mojawapo ni ile mziki wangu wa rap.
Ah.
Yeah.
Ni kweli mziki wa rap haulipi ama kwa namna ambavyo watu wanasema?
Sasa tukisema mziki wa rap ulipi, na maana kuna marapa wengi sasa hivi wanaishi vizuri na wanafanya vizuri, wana represent bendera yetu Tanzania vizuri.
Mm.
Mtu kama Lunya
Ah.
anafanya poa sana. Nimeona hata collab yake ile amefanya na DJ Spin, DJ nani yule wa Nigeria, si nani, lakini ni kitu kikubwa, uje tayari ni level ambayo inaondoka.
Ah.
Na kuna marapa wengine, ndio maana nikwambia kitu kimoja, unajua unapofanya muziki angalia lengo lako ni nini.
Ah.
Unajua kuna mwingine ana rap afike Tandale, Manzese ana enjoy ngoma yake, akisikia bwana tumepita kwenye bajaji tumesikia, yeye anasikia raha.
Ah. Eh. Eh.
Kuna mwingine anafanya muziki target yake East Africa, kama mimi nikamate Kenya Nairobi.
Mm. Mm.
Ushaelewa? Kuna mwingine anafanya muziki target yake ni level za Africa, mwingine worldwide, kama mimi bwana, mimi target yangu na naamini siku moja nitawin sehemu fulani. Sio, unaelewa?
Ah.
Kwa hiyo unapofanya muziki kila mtu ana target yake. Kwa hiyo mara nyingine sasa kuongelea labda ukosaji wao wa hela au kutopata kwao hela ni kutokana na vile malengo yao waliyopanga.
Mm.
Unaimba muziki wa aina gani? Rap ndio poa unafanya rap ya kisasa au bado upo kwenye ile misingi ya zamani kwamba rap inabidi iwe hivi na hivi na hivi?
Mm.
Kwa sababu hata wao kina Kendrick Lamar au kina Drake na nani wanachukua matuzo manini, wanachange, wanaenda sawa na game inavyobadilika na wanabadilika.
Mm.
Sasa kama unataka kubadilika bado umestiki kwenye ule ngumu ngumu TV na nini na nini, mwisho siku unabaki hapo hapo mzee wangu.
Mm.
Yeah.
Sasa tuzungumzie track namba 3, Kuni Fire Kuni.
Yeah, kun fa kun, kuwa inakuwa.
Maana yake nini?
Hiyo kwa Waislamu wanaelewa Mungu akitaka kuwa inakuwa.
Ah.
Mola atakalo inakuwa.
Hapo. Ah.
Yeah.
Sasa tuzungumzie track namba 4, Superwoman.
Kwanza hapo kwenye track namba 3 Kun Fayakun, nielezee kwanza kama tena kwenye track namba 4 Superwoman.
Ah. Mm.
Kun Fayakun ni track ambayo nimefanya na kijana mdogo sana. Unajua watu wengi wakuuliza maswali kwa nini yeye? Unajua yule ni msanii ambaye ndo anachipukia sasa hivi.
Ah. Ah.
Ni msanii ambaye watu wengi hawamjui, Byte Star.
Ah.
Byte Star ni kijana ambaye nilikutana naye studio, nilikutana naye Pluto. Kwa sababu hata producer wangu ambaye amefanya hii EP ya Line Tracks ni producer ambaye yuko under Pluto kwa s2kizy.
Ah. Ah. Ah.
Nilipokutana naye Byte, kuna ngoma nilikuta na record na Tron.
Mm.
Nilivutiwa sana na ule dogo. Yaani kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, mimi ndio ile sound ambayo naifeel na nilikuwa na enjoy ninavyomsikiliza.
Ah. Mm.
Kwa hiyo ikaenda katikati nikakutana naye sana studio, ma story da brother hivi anasikisha ngoma zake hivi na hivi na hivyo. Kun Fayakun kwanza ndo track ya kwanza kurekodiwa kwenye EP yangu.
Ah.
Kwa hiyo siku ambayo narekodi Kun Fayakun nikamwambia Tracks, namuomba ule dogo yule ambaye nikutana naye kwa nini Pluto pale studio yeye kwa s2kizy, akampigia simu akaja.
Kwa s2kizy. Ah.
Nilipomwambia hivyo dogo alifurahi sana. Yaani hakutegemea kwanza, kama da bro kweli serious.
Mm.
Unajua mtu kumweka kwenye EP, hata mimi leo hii nikapigiwa simu na msanii akaniambia bwana na share album au EP yangu, naomba uwepo, ni kitu kikubwa sana.
Ah. Mm.
Yaani ni kitu kikubwa ambacho cha kuheshimu, yaani mtu unamheshimisha.
Mm.
Kwa hiyo ni Byte Star, ni msanii mzuri na ni msanii ambaye namuona mbali sana. Na hata kuangalia verse yake amenyonga, ameua kweli kweli.
Ah.
Yeah.